Unapata mtu mwenye mamlaka anakusaidia. Naomba tuangalie jambo lingine kwa haraka haraka. Rimakapa. Epuka kwa gharama zote kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Epuka jamani, kwa gharama au kwa nini? Kwa gharama zote kuepuka kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Jambo lingine, usiwe muongo na kujifanya vile usivyo. Ishi maisha halisi, maana kipindi cha uchumba ni kipindi cha kufahamiana. Usifanye mambo ili mtu umpendeze mchumba wako. Kuwa wewe mwenyewe, yani halisi. Usidanganye. Jamani, watu tunadanganya. Hapa nilipo kuna hela fulani nazifuatilia, kumbe hela huna. Kuna hela fulani nazifuatilia tu, zikitiki hizo, mbona ndoa kesho? Zikitiki hizo, mbona mambo yangu yanakaa sawa? Zikikaa sawa hizo, mbona kuna vitu tu vimenyoka? Ishi maisha yale halisi. Amen. Na binti, ishi maisha halisi. Usijifanye ati mimi silagi vitu vya ajabu ajabu, na silagi dagaa, silagi mchembe, silagi hata kama unakula ondoa hivyo vitu, ishi maisha halisi. Amen. Amen. Usidanganye. Hiki kitu kiwa unadanganya na chenye ni kibaya. Mtu akija ndani akakukuta ulivyo tofauti na ulivyo nje, anaweza kuwaza huyu mtu ni muongo. Na ni kweli wewe ni muongo. Ishi maisha halisi. Mwambie kwetu sisi, lakini usimwambie siku moja. Yaani tumechumbiana. Haya, mimi nataka nikuchumbie. Kwetu sisi huwa tuna mizimu ya ukoo. Kwetu sisi tuna mizimu ya ukoo mikali tena. Hiyo hayo mashetani yake yanang'atang'ataga usiku, yanatembea usiku. Usimwambie, elezea taratibu, lakini nataka uongee yale maisha halisia ambayo unayaishi. Usifeki. Usichukue makeup ukapaka, ukachukua wanja ukapaka, ukachukua nani ukapaka, afu vitu wenyewe vya kuazima. Kijana, usiazime nguo kwa ajili ya kukutana na binti. Nenda na nguo zako halisi. Halisi, usiende nazo za mbugani. Sisi tunaelewana hapo? Utaanza kusingizia tena mashetani. Usiende na nguo za wapi? Mbugani. Baba, si neno tu. Na hata kama ukiwa na mistari, wadada huwa wana kawaida na kuangalia juu chini. Afu anaangalia mdomo unachezaje? Unaongea uhalisia. Unajua mdomo, unajua unaongea uhalisia. Utamwona hilo liongo. Ukilikuta la hivyo, yaani yale ya kizamani. Yaani siwezi kutembea mguu. Yaani hapa nina bodaboda wangu. Hivi unajua kuna wanaume wako hivyo. Nina bodaboda wangu hapo pembeni, nataka tu aniite, nataka ubebe kwenye pikipiki tu. Hilo liongo. Lina feki hilo jamaa. Wale wanaume mimi maisha yangu, yaani eti okay. Kile Kiingereza cha mtu hajawahi kuongea Kiingereza, kile Kiingereza cha dharura kile cha uongo. Okay, fine. Okay. Yaani anataka kingine ila ni okay, okay, okay. Baba wewe unakaa madala. Okay, inatokea wapi? Okay, okay. Wewe unakaa na wapi kule? Kwa bonde kule. Nondwe. Eti okay. Okay. Hilo jizi liongo. Angalia mtu anaishi maisha yake halisi, yule ambaye hayafeki. Huyo ndio mtu nakwambia. Hivi unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kuvionyesha nje, lakini ndani ni vitu viwili tofauti. Ndani. Hivi unajua ndani ndio kule, yani mnajuana sasa kila kitu. Kama una kovu unalo, umeshajuana la mgongoni. Ulifumani wako wakakukata. Ukawa nalo liko hapa kubwa namna hii linatisha. Nataka kila mtu ongea maisha yako halisia, usifeki. Hii itakusaidia kwenye ndoa baadaye.
Amen. Majeshi, majeshi. Na wale sasa ambao tupo kwenye ndoa au wale wengine ambao ndoa zina matatizo, iko hivi, Mungu akupe mtu aliye sahihi. Sijui tumeelewana? Naomba uelewe sasa, ngoja nikupe kitu kimoja. Sheria ya ndoa iko hivi. Na ni lengo la ndoa la Mungu. Naomba tuangalie. Tumalizie tu kidogo. Na hisi wageni wetu walikuwa wameshakaribia. Ndoa iko hivi, lengo la Mungu. Kwanza nimekwambia kuna ndoa ngapi jamani? Tatu. Ndoa ngapi? Tatu. Ndoa ya kiserikali, ndoa ya kitamaduni na kimila, na ndoa za kanisani. Hizi ni ndoa ambazo sasa, kwa mfano jamani, ukifunga ndoa ya kiserikali huwezi kufunga ndoa ya kanisani. Yaani ulishakuwa na ndoa ya kiserikali, huwezi kuwa na ndoa ya kanisani. Inawezekana, si ndio hivyo? Ndio maana kuna zile ndoa za kimila ambazo wameoana. Umeshawahi kuona wanafika uzee fulani hivyo wanaanza kubariki? Umeshawahi kuona? Lakini ndoa halisi ambayo Mungu anaitaka ni ndoa ya kanisani. Lakini lengo la Mungu hasa kwa ajili ya kuweka ndoa ni kutatua tatizo la upweke. Sijajua kwa nini spika kama inakatakata. Betri zile mpya ziko wapi? Iko hivi, lengo la ndoa. Lengo la ndoa kutatua tatizo la upweke. Bwana Mungu akasema si vyema mtu awe peke yake. Hebu sema amen. Unaona Mungu anaposema? Anasema si vyema mtu awe nani? Peke yake. Lakini kumbe ndio lengo la Mungu, kutatua upweke. Yaani Mungu hataki. Lakini lengo lingine la Mungu kuwa msaidizi kama ni mwanamke. Lakini jambo lingine la tatu, kuepuka zinaa. Haya ndio mambo ambayo Mungu anayataka. Lakini jambo lingine, kutengeneza mji wa Kristo. Haya ndio mambo Mungu ambaye anayataka. Kutengeneza mji wa nini? Wa Kristo na kuepuka zinaa. Sasa kama kuna mtu uko hapa ulifanikiwa kujitatulia mwenyewe, yaani nasema mwenyewe, uliamua kujitatulia, kutafuta mtu mtaani wa kukutatulia upweke, usaidizi, kuepuka zinaa na kutengeneza mji wa Kristo, ukafeli kwenye kutengeneza mji wa Kristo. Kwa sababu chochote kile unachokitafuta kwa njia zako binafsi, huwezi ukatengeneza mji ambao anautaka Mungu. Kwa sababu ili utengeneze mji ambao Mungu anauhitaji, inabidi apatikane mtu mama anayemcha Mungu, apatikane baba anayemcha Mungu. Na hatusemi awe anamcha Mungu, yani unajua kuna vitu mtu anatakiwa kuwa na hofu ya Mungu ndani. Jamani, wageni wamekaribia, naomba hiyo mic beti. Wageni wako nje. Kama ni beti fanyeni haraka. Iko hivi. Hebu sema amen. Iko hivi. Kama ulijaribu kujitatulia mwenyewe kwa akili zako binafsi, ukasema nataka nipate mtu wa hivi, nipate mtu wa hivi, nipate mtu wa hivi, ukashindwa kuutengeneza mji wa Kristo, hilo sio lengo la Mungu. Amen. Sio lengo la nani? La Mungu. Inabidi kwanza ujue kwamba ili nitengeneze mji wa Kristo, inabidi nipate mtu wa hivi anayemcha Mungu na anayempenda Mungu. Hivyo vitu ukivipata, mji wako au nyumba yako inaweza kukaa sawa. Ila kwa nini sasa ulikosea? Na sio kwamba huruhusiwi kuolewa tena au huruhusiwi kuoa tena. Inawezekana, ila inategemea ndoa mlioifunga ni ndoa ya namna gani. Hilo ndio jambo la msingi sana. Amen. Ndoa ya kitamaduni unaruhusiwa kuolewa. Sio tumeelewana? Ndoa ya nini? Ile mkachukuana mkapelekana, hiyo inaruhusiwa kuoa tena. Lakini kuna ile ndoa ambayo imefungwa kanisani, hiyo ina mitihani mingine, kwa sababu anachokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asikitenganishe. Kwa hiyo kama unajijua kuna makosa kosa ulishawahi kuyafanya hapo ukachumbiwa na mtu ambaye sio sahihi na umepata mtu aliye sahihi, make sure unajua kwamba nimepata mtu aliye sahihi, mwanzoni sikupata mtu aliye sahihi. Huyu ambaye umepata kuwa sahihi, make sure unafuata huu utaratibu wa kiungu, unamsogeza karibu na mchungaji. Vile ambavyo atakubali kuongozwa ndivyo ujue amani ya ndoa yako itakavyokuwa.
Sisi tumeelewana? Amani ya ndoa ndivyo itakavyokuwa. Lakini kwa mfano ulishawahi kufunga ndoa kanisani, unataka kufunga, hiyo ni mchakato mwingine tena. Lakini kama kuna mtu uko hapa ulishaolewa, lakini uliolewa ndoa sio ya kanisani, ruksa kuolewa tena. Sisi tumeelewana? Lakini huwa tunashauri hivi, kwa mfano uko hapa, wewe ulikuwa Muislamu ukaokoka, na mkeo alikuwa Muislamu mkaokoka, na mlifunga ndoa Uislamuni. Jamani, ile ni ndoa au sio ndoa? Eh? Ni nini? Nini? Ile ni nini? Sio ndoa. Ni nini ile? Aya, kama ni ndoa, ipo katika kundi gani? Ndoa za kiserikali, ndoa za kitamaduni, ndoa za kanisani. Majeshi, majeshi. Nasubiri jibu. Ipo katika ndoa zipi? Ndoa za kanisani, ndoa za kimila au ndoa za serikali? Majeshi, majeshi. Muulize mwenzio vipi? Akuelezee. Yaani atuelezee. Hiyo ni ndoa gani? Hilo ndio jambo la msingi. Mchungaji, hiyo ni ndoa gani? Unaona mtu hayupo tena. Msukuleni kabisa. Basi ndoa ya kimila, ndoa mtu aliyefunga akiwa Muislamu akaokoka, hiyo ni ndoa gani? Yaani mtu alikuwa Muislamu akaokoka. Anapookoka alifunga ndoa kwenye Uislamu, amekuwa Mkristo. Je, hii ni ndoa gani? Ya kimila au ya kiserikali au ya kanisani? Iko katika kundi gani? Tunakuuliza.
Naam, ndoa ya Uislamu. Sijasikiliza, nilikuwa naandika baba, niulize.
Muislamu akaokoka, alifunga ndoa Kiislamu, akija huku kwa makundi niliyoyaorodhesha, hiyo ndoa yake itakaa kwenye kundi gani?
Eh, eh.
Ndoa za kiserikali, ndoa za kitamaduni au za kimila au za kanisani?
Hiyo ni.
Ya kiutamaduni. Amen. Majeshi, majeshi. Hebu tumpigie Yesu makofi. Naomba sasa kwa dakika chache tutaenda kwenye mapumziko, break kidogo. Amen. Lakini nataka andaa maswali. Hawa waliokuja nataka tuandae maswali yenye akili. Baba mzuri huaga sio nikaongea wamefika. Swali la kwanza ambalo tutawauliza, andika. Baba mzuri ndio huyu. Wasije wakatuona kama zo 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 zo. Kama kuna protocol mmoja atawazuia nje kule, atawapeleka kwenye darasa la kule. Swali la kwanza. Naomba kila mtu leo utauliza maswali. Baada ya hapo sasa tutanani. Swali la kwanza tutaanza kwa taratibu kwanza. Je, ni sahihi kuoa mwanamke aliyekuzidi umri? Nani atauliza? Nawapa madini afu tena mtaki kuuliza. Au tuonekane vilaza humu ndani wote. Swali lingine. Swali, mwanamke mkali, mwanamke anayeongea kupitiliza, mwanamke asiyemtii, yupi angalau unaweza kuishi naye?
Majeshi, majeshi. Nadhani tungetembeza chakula sikipo. Situle au? Na unyamaze utakachokula hicho hicho. Na kila unatakiwa ulipie kukaa hapo. Amen. Sio mwanamke mkali, mwanamke anayeongea kupitiliza, mwanamke asiyemtii. Yupi angalau unaweza kuvuka naye au kuishi naye? Swali lingine nataka tuulize. Tuwe tuna maswali mengi. Je, ni sahihi kuolewa na mwanaume asiye wa kanisa lako lakini ana hofu ya Mungu? Sasa mimi maswali yangu yatakuwa ni hayo tu. Baada ya hapo mengine nitayaruhusu kutoka kwenu. Amen. Naomba sasa tujiandae kwa ajili ya kula. Utakaa hapo hapo. Usiondoke, amen. Kwa sababu watu wamekaribia. Nadhani akifika yule mtu ataanza kufundisha. Na kingine labda tutaanza kupanga hiyo michezo tunachezaje. Mungu akubariki sana.